Hawataki kukubali kwamba tumewapita. Yani hawataki,
Ah, tumewapita vibaya sana.
Kwenye kila kitu,
hawataki.
Tumewapita vibaya sana.
Sasa wanafanya everything they can kutushusha, kutuchafua, kutunini, because wao in so many years Kenya imekuwa iko juu kwenye vitu vingi.
kuishusha, kuichafua,
Sasa hivi Tanzania inaanza kwenye miundo mbinu, kwenye nini, dede, yani kwamba vitu vinaonekana kwamba viko mpaka mziki wetu umewapita.
kugrow viko.
Yani they cannot accept that. So watatumia each and every opportunity they get to bring us down. Na it's such a sad situation. Sawa, pamoja kwamba sisi ni majirani, lakini
Hapana, kwa kweli.
we gotta be great on something, kwa sababu Kenya wanatusema hatujui kuongea Kiingereza, sijui mara hela yetu iko chini, mara sijui nini nini.
Yeah.
Sisi jamani, basi tuende sisi na sehemu ya kuwachapia kwamba mziki wetu kwenye suala la mziki
Mziki hamtugusi.
Yeah.
hamtugusi.
Unajua, before niende sana, nimekuja kurealize hao watu kwa hii podcast wanaongea, but ni watu tu wamekaa kwa podcast but hawa understand music. Unajua, ni ukweli kuna kitu moja hadi mi hutumia example nikiongelea about our artist wetu, musema tuangalie vile artist wa TZ wanafanya kitu, vitu zao vile wana move, marketing vile wanavaa, video zao za kiPDG, vitu safi safi. But nimenotice kitu moja, hao watu kwa hii podcast wana fail ku understand muziki ya Tanzania pia inaenda chini. Kama mnakumbuka vizuri, kuna time mziki ya Nigeria iliingia Kenya, na wakati mziki ya Nigeria iliingia Kenya ni because Tanzanians walikuwa naimba before mziki ya Nigeria ingie, ni mziki ya Bongo ilikuwa inatawala Kenya, but walikuwa naimba same thing over and over again wa TZ. Wakenya wakachoka, hata si Wakenya, ni market inachoka ukikuja na same product. Unajua, mkiangalia hata vitu musema kama hizi masoda makampuni zi uchange kitu tu. Unajua soda ni ile ile, lakini chupa imewekwa design mpya, kuna kitu tu wana changingi, wanafanyanga marketing ya kipedejo. So sasa hiyo bongo tu zilikuwanga zinajirecycle, market ikachoka, tukachoka na hizo ngoma. Hata I think wabongo wenyewe walichoka nazo, ndo mziki ya Nigeria ikakuja ikaingia Kenya. After hapo wabongo sawa wakakuja na sound ingine fresh, wanaimba different vitu tu mob, tena bongo ikaingia Kenya. So watu wamekaa kwa podcast, but I think I understand music, because when we talk about Tanzanian music sahi, mnafaa kujua kitu moja. Harmonize last year, Harmonize hajakuwa na hit. Unajua, mnafaa kujua kitu ingine, hao watu wanafaa kujua ni sawa wako mbele yetu, lakini hizi ni vitu mimi nasema wasanii wetu wa Kenya wakinisikia, tuta take over vibaya sana, because nataka pia kuwaambia kwa nini chances zetu za kushinda Grammy ziko more kushinda za Tanzania. So hizi ni vitu musema wasanii wetu wakitusikia, because kushaanza kuwa na vacuum. Mkiangalia saa hii mahali kama Kenya last year ama hakukuwa na hit mziki ya ukweli, because watu wale walikuwa wanatoa mahit na ngoma za ukweli ni nani? Sauti Sol. Unajua Sauti Sol pia Timano akafanya ile kitu, but hiyo si point yangu. So saa hii kuna vacuum because Harmonize hajakuwa na hit song last year yote, si mnajua hivyo? Harmonize hajakuwa na good song last year yote. Harmonize ni mtu pia alishindwa kugrow brand yake because ya madem na ana management na kuvuta tire sana. Najua Harmonize brand yake igrow, na kama ugrow una dead. Because tukisema ukweli, Harmonize si mtu bado anafaa kuwa anafanya hizi mziki, like mziki yake ukiangalia tu mziki ya Harmonize haina growth. Harmonize amerudi tu kuimba zile mabongo alikuwa anaimba. Na get, na ndo mziki yako igrow, lazima ukuwe na management, lazima ukuwe yani tu msanii umejipanga, because ukiangalia tukisema wale wasanii wako kubwa wa Afrika, tutataja Wizkid, tutataja Burna Boy, tutataja Davido, but hawa watu mziki yao ili grow past Nigeria, na hivyo ndo msanii ugrow. Wangekaa tu Nigeria tu wangeisha, because wanapatia mafans same thing, same thing, mafans wangechoka nao, but ase waligroisha mziki yao, sound, production. Harmonize mziki yake imekataa kukua, Nini kitu hao watu wamekaa kwa hii podcast wanafaa kujua, mziki ya Harmonize haikui. Ako tu hapa anacheza zile politics za bongo, kuvuta bangi, kukimbizana na madada, ukiangalia vitu ana post. Hiyo ni number one. Because tukisema Tanzania wale majans wakubwa ni wanne. Naenda polepole. Number two, hata afadhali Harmonize. Unajua Rayvanny hit yake ya mwisho ilikuwa nini? Unajua Rayvanny hit yake ya mwisho ilikuwa nini? Rayvanny, unajua kitu mnafaa kujua, Harmonize ako na talent kushinda Rayvanny. Harmonize ako na talent sana kushinda Rayvanny. Rayvanny unaweza sikia ngoma yake, Rayvanny hadi leo anaimbanga kwa key same. Si mnajua hivyo? Rayvanny ameshindwa kuchange key. I always say one thing. Unaona hizi vitu zina affect industry ya Kenya na wasanii wa Kenya about songwriters, production. Ni same same things zina affect wasanii wa TZ because usanii ni usanii. Hakuna ti hii ni usanii ya South Africa, hii ni usanii ya sijui wapi. Usanii ni usanii. Kama wewe ni msanii lazima ukae kama msanii. Harmonize, Rayvanny wimba na key same every time. Achanging, ajui kuchange key. Rayvanny doesn't know. But one thing lazima tukubaliane nayo, Rayvanny is a talented artist. But Rayvanny ni mtu pia anafaa kuaccommodate songwriting, sawa, mtu anampatia melody na maproducer wengine. Rayvanny amework pia na Estukizi sana, ndo maana sound yake ni same. Na get? So hao watu wakiongea, najua tu hao ni watu hawajui mambo ya mziki, wanaongea tu because wamekaa hapo kwa podcast, wamekula dagaa nyama, wamekula wali marage, wamepata equipments huko Bongo, wanaongea kama watu wa kifedule. You don't understand music. Mziki ya Rayvanny, Rayvanny aliacha kuproduce hits lini? Unajua? Rayvanny aliacha kuproduce hits lini? Rayvanny ngoma zake zote. Hadi kuna ngoma ingine Rayvanny alitoaga juzi yake na Mbosso. Hadi na forward tu nisikie part ya Mbosso. Siwezi sikia Rayvanny. Same key, sauti ya Rayvanny ina bore masikio. So wakati mnaongea mko juu kimziki, msisahau mnashuka. Mnashuka. Mkisema mko juu kimziki, msisahau mnashuka. Wasanii wenyu, zile vitu nasema wasanii wa Kenya wanafaa kuapply ni same things wasanii wa Tanzania wanafaa kuapply. And hiyo ni fact, haiwezi change. Sijui kama mnajua hivyo, mkiongea mmekaa hapo kwa podcast. Wasanii wa Tanzania wanafaa kuapply the same things I'm telling Kenyan artists to apply. Rayvanny hit yake ya mwisho ilikuwa lini? Sauti ya Rayvanny hauwezi sikia zaidi ya mara nne, ni same melody, same tune, anaboa. When Harmonize, when Rayvanny. Alikiba, talented artist Tanzania. Tanzania, tukisema tu kweli, hata Mondi anajua mwezi Kiba. But Alikiba pia ni mtu hajaipata manager ule anaweza mpeleka mbali. Alikiba tunajua ni laid back, atakangi kusukuma mziki yake. Na bila growth, kama ugrow unakufa, mziki yenu inakufa. Alikiba ni mtu Diamond anampigianga because Diamond I think ako na vision. Because Alikiba si mtu bado, kama ukiangalia EP ile Alikiba alitoa iligonga nje. Unajua ile EP Alikiba alitoa, tukisema tu kweli, haikuperform vizuri sana. Alikiba mwenyewe ana need manager ule ako na capacity kubwa because that guy can sing, that guy can, anaweza ma melody, ako na melody 1 million. But Alikiba mziki yake inakuanga tu ya bongo, na anytime au grow unarudi chini. So nyinyi wasanii wenyu ni wanoma tu TZ na Kenya, but hiyo time mnafaa kujua inaisha because nimesema Rayvanny ameisha kusema tu kweli. Saa hii hata Rayvanny ni kama alipotea. Harmonize anashuka. Mondi kimziki pia anashuka. Mondi ametoa ngoma mbili na zote zimegonga mwamba. Na get Alikiba jisukumagi, au ni wasanii wanne wale wakubwa TZ. Sawa, tukikuja mtu kama Zuchu ule mlikuanga na hope ameshikiliwa na Diamond ule Zuchu hata hawezi work na maproducer wengine. Diamond hawezi kubalisha. Unajua Diamond angewasukumia mziki, but Diamond hawezi kubalisha kusukuma mtu mnoma kumshinda. Na mnafaa kujua kitu moja, Tanzania ni ndogo.
Nyinyi mna work tu na the same same producers, like amkujagi ile, sijui kwa nini wa TZ, ama wacha nisiwaambie hiyo, watajua. Najua niliambiwa nisiambie wa TZ vitu zile wanafaa kufanya, but mmekuwa mkiimba the same thing over and over again, tushachoka nayo. So it's vitu ni mbili, it's either Wakenya waamke na mziki mzuri ama mziki ingine tuta accommodate. Unaona vile amapiano pia ilikuja ikatake over kidogo ikaenda. So mziki yenyu inaenda chini saizi, hamna msanii ule ati ako na ngoma kubwa inatetemesha, hamna, because wasanii wenyu bado ni same same people, wana work na the same producers, wanaimba tu zile zile bongo, mziki yao haigrow, so lazima itaenda chini, na labda msanii mwingine atoke na sound ingine fresh, atoke na melody ingine fresh. If hiyo itafanyika, tuta accommodate tena sound ingine, because ukiangalia, na ninarudia, akina Burna Boy, Wizkid, hawa wasanii wa Nigeria wanafanyaga ufedule, but sound yao ina growing at a certain level. Unaona, sound yao ina growing, wanaenda wanafanya projects different, wanawaka na wasanii wa different. Wasanii wa TZ tu ni hapa Tanzania, Kenya, na unajua inakuchosha akili. Alafu tukiongelea juu ya wasanii wenyu kuisha, nikiwauliza Jay Melody yako wapi? Jay Melody yako wapi? Na hii ndo reason, wacha tu niseme, hii ndo reason Wakenya, wacha niwaambie kwa nini Wakenya wako na chances za kushinda Grammy mbele ya wa TZ. Unajua, number one, language inasaidia sana. Una get, language inasaidia. Na Wakenya, wasanii wengi wa Kenya hawafanyangi kando ya talent wanasomanga mziki. Wasanii wa TZ wana depend on talent peke yake. Ndio maana Jay Melody alikuwa na talent na alikuwa na hizo style zake za melody, ameimba zote, melody yake ni same na ameisha haraka, because kitu Jay Melody angefaa kufanya, Jay Melody angefaa accommodate songwriting na mtu anampatia melodies, na Jay Melody angefaa ku accommodate kuwork na maproducer wengine wale si wa TZ, because already anaimba melody, unajua, na hizo productions za TZ already unachoka nazo haraka, so hakuna venye mziki yake ina grow. Jay Melody ni mtu angefaa kutafuta maproducer hata wa SA, but wasanii wengi wa Tanzania hawana vision, na hiyo ndo kitu itafanya unaweza pata msanii ni mnoma sana kutoka TZ, but management ni poor, vision hawana, hiyo itawazuia kushinda Grammy. Wasanii wa Kenya, mi kitu mi najua, ukipata msanii wa Kenya ule ameshikilia, anakuanga na vision na get. Na Kenya, mimi kitu moja nitasema, Kenya wanasikia, mtaona tu hizi Kenya wataanza kuaccommodate mambo kama songwriting, kuwork na maproducer different, because hizo ndo zinafanyaga mtu anashinda Grammy. Ukiangalia ngoma moja imeshinda Grammy imeandikwa na watu kama watano, producers ni wawili. Hiyo ni kitu wa TZ. Nyinyi mnafuka. Tanzania ni ndogo, maproducer wenyu ni wanne watano, sawa, mna change change, lakini ni ndogo. Msanii hauwezi grow. So msanii wa Tanzania anaona, ah, mi niko na talanta mimi, lakini angalieni vile wasanii wa TZ wanaisha. Mnaona Jay Melody amehit for 2 years. Sahii hata imbe nini haiwezi hit because vocals zake, melody, writing ni same. Kwanza hakuna kitu mbaya ile uharibia msanii kama ukiwa na melody same. Mtu akisikia tu masikio inachoka. Unaget? Masikio inachoka juu Jay Melody tu melody zake ni same, ni same, ni same, ni same. Haezi grow kimziki. Najua hata nyinyi wasanii wa Tanzania, it is time mkiangalia kama big three wenyu, mimi ule msanii labda nasema akichange his ways anaweza patia wasanii wa Kenya competition ni Harmonize. Because Harmonize is talented more than Rayvanny. Harmonize akipata tu producer anajua kitu anafanya, apate songwriter mnoma, Harmonize anajua kuchange melodies. Rayvanny pia ako na talent, lakini ako na melody moja pale amefika saa hii hakuna. Rayvanny ni mtu alisign msanii Mac Voice. Mac Voice aliisha hata kabla atoke. So nyinyi mkikaa hapo kwa podcast mnafaa kujua vitu na addressingi wasanii wetu wa Kenya, hata Tanzania, you guys suffer same problems. Unajua mziki yenu inashuka. Sasa hivi niambie ni hit gani ya Tanzania inatetemesha Kenya? Hiyo tu ni swali. Mnafaa kujua mziki yenu inashuka, but ni because nimekuja kugundua Msanii ule ana vision ni msanii ule ana vision, because hizi ni vitu wasanii wenyu kama wanajiona ni wajanja wangekuwa wanafanya, but they don't do these things. Na ukiangalia wasanii wa TZ wanaisha haraka sana hata kushinda wasanii wa Kenya. Unaget? Jay Melody ako wapi? That's a simple question. Mziki yenyu inashuka because you guys hamjui kuchange. Yani no, hata si hamjui, mko na same problems as Kenyan artists. Najua ni same problems, an artist is an artist, na kama artist ni duanzi ni duanzi. Nimekutajia au ni big four. Unajua nikiangalia mziki kama ya Marioo, I'm really waiting to see Marioo's next move. Lakini ukiangalia Marioo pia amejifunga. Unajua niko sure Marioo hata ni surprise kufanya tu vitu hizo ngoma za bongo bongo politics. Unajua hizo ngoma zenyu tu za hapo, na watu watakuwa washachoka na hiyo. Marioo ashatuonesha album yake. Unajua anafaa kitu ingine different sana, which I'm waiting to see, which na doubt because hiyo akili hawana. Not unless aone hii video aanze kufikiria outside the box. But hata Marioo tunamwangalia tu, haya ashatoa album, ashajulikana Kenya. Unajua hiyo ndio inakuanga shida ya wasanii wa TZ. Wakishajulikana Kenya wanarudi wana relax. Unajua wanarudi wana relax. Wasanii wa Kenya hawafikiriangi kujulikana TZ, wanafikirianga nje ya East Africa. Sijui kama mnanipata. Like ukiangalia msanii wa Kenya, ukimpata ule msanii, vision yake inakuanga international. Hiyo ndio inakuanga vision ya msanii wa Kenya, ule ako na vision international. Tanzania mnajua wasanii wenyu ndo wa hit, lazima sisi tukubali mziki yenyu. Kenya si hivyo. Kenya si hivyo. Kenya si tuna msanii yote, hata mkiangalia zile hit kubwa zimetoka Kenya, zimekuwa zimepiga nje ya East Africa. But unapata hit kubwa ikitoka TZ inapiganga wapi? Kenya. Sijui kama mnaniget. Hit kubwa ikitoka TZ inapiga Kenya. Hit kubwa ikitoka Kenya inapiganga nje. Ngoma zote za Sauti Sol hazija hit TZ, zimehit nje ya East Africa. Tukiangalia ngoma kubwa tena ya Angela Butros ili hit nje ya East Africa. Unanipata? My Ex ya Nikita ili hit nje ya East Africa. But ukiangalia ngoma zote kubwa za TZ zi hit tu Kenya. Unaniget? Ni fact. Ni fact. Na mziki yenyu inaenda chini. Hiyo ni fact pia mnafaa kuunderstand, because wasanii wenyu ni wasanii kama wasanii wa Kenya na wanafaa kufanya hizi vitu ndio isaidie mziki yenyu. But pia hao wamekuwa tu mapumba hawasikii sauti ya ground. So wacheni kukaa hapo kwa podcast mmeboeka, mnaongea tu, hamjui mziki, hamuongei na facts. Mnaongea kama watu tuma wa kifedule. Mnafaa kuongea, mnaongea na facts, mnasema hii na hii na hii na hii. Do you guys are not saying that. Mnaongea tu, oh, tumewazidi mziki, mziki yenu inaenda chini.